Leo asubuhi majira ya saa 1:30 eneo la Mtanana kwenye barabara ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma, mafuriko ya mvua yamesababisha kukatika kwa mawasiliano ya barabara hii ya Morogoro Dodoma. Nitumie nafasi hii kumwelekeza Injinia Mohamed Besta, mkurugenzi mtendaji wa TANROADS chini ya idara ya matengenezo ya barabara, ambaye mkurugenzi wake anaitwa Injinia Christina Kayoza, kufika eneo la Mtanana mara moja na kutathmini hali ya barabara na kukatika kwa mawasiliano, na haraka iwezekanavyo jitihada zote zifanyike kuhakikisha mawasiliano ya barabara ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma yanarudi haraka iwezekanavyo. Ninaelekeza pia tathmini ifanyike kwa sababu eneo hili miaka mingi kila msimu wa mvua mawasiliano ya barabara yamekuwa yakikatika kwa maji kuvuka barabara. Kwa hiyo lazima tuitafutie suluhu ya kudumu. Kwa hiyo nimwelekeze mkurugenzi mtendaji wa TANROADS Engineer Mohamed Besta kuhakikisha pamoja na kurudisha mawasiliano ya barabara haraka iwezekanavyo leo leo, wanaleta bajeti na mkakati wa kudumu wa kufanya marekebisho katika hili eneo la Mtanana, kwa sababu shida hii hatuwezi kusema tumeizoea, lakini tunaweza tukasema inajirudia kila mwaka. Sasa ninataka kuona tunapata suluhu la kudumu la kudhibiti eneo hili ili iwe mvua iwe jua, mawasiliano ya barabara hii ya Morogoro kwenda Dodoma yawe yanapitika misimu yote ya mvua na kiangazi. Lakini vile vile nimwelekeze mkurugenzi mtendaji wa TANROADS kuhakikisha tunapoelekea kumaliza msimu wa mvua za vuli, wanaleta tathmini ya athari za mvua za El Nino nchi nzima, ili tunapoandaa bajeti ya mwaka 2024/25 basi sehemu ya bajeti ya wizara iwe ni katika kuhakikisha athari tulizozipata kutokana na kuharibika kwa miundombinu iliyosababishwa na mvua nyingi za El Nino, basi tunaendelea kuweka jitihada ya kurudisha miundombinu ili wananchi, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, za kijamii, huku serikali tukiendelea na jukumu letu la kuhakikisha mawasiliano ya barabara yanakuwepo misimu yote ya kiangazi na misimu ya mvua. Lakini vile vile niendelee kuelekeza regional managers kote nchini kuhakikisha wanaendelea kukagua maeneo ya madaraja na kuangalia hitilafu zozote ambazo zinaweza zikasababisha kukatika kwa mawasiliano na kuchukua hatua haraka kabla ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara. Lakini katika hili niwapongeze mameneja wote wa mikoa kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya. Nielekeza katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi kuunda grupu ambalo tutakuwa tunapata hali ya barabara nchini kila mkoa, na jitihada hizi zimetuwezesha kuweza kupata taarifa haraka iwezekanavyo pale inapotokea na kutoa maelekezo kwa wakati, kama hii la katika kwa mawasiliano barabara ya Morogoro kwenda Dodoma ilivyotokea. Kwa hiyo niwapongeze meneja wa TANROADS mikoa yote kwa kuendelea kuwa timamu, na niwaelekeze kuendelea na utimamu huu na kufanya tathmini ya maeneo ya madaraja na kuchukua hatua kabla hatujaingia kwenye shida ya kukatika kwa mawasiliano. Niendelee kuwatoa wito kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari kipindi hiki cha msimu wa mvua. Waendesha magari na vyombo vya moto wakiwa barabarani, hasa kwenye maeneo ambayo yana dosari za kimawasiliano, basi kuchukua tahadhari zaidi tunapofika kwenye haya maeneo. Tungependa Watanzania tuendelee kuwa salama, na niendelee kuwashukuru wananchi ambao wanaendelea kushirikiana na wizara katika kutoa taarifa Za kukatika kwa mawasiliano ya barabara kwenye maeneo yao. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru na kuwaomba waendelee kutupa ushirikiano na kuwa na subira pale ambapo serikali inafanya jitihada kurudisha mawasiliano ya barabara.